Dunda ni kwamba Lionel Messi amesema kubwa zaidi katika maazimio yake kwa sasa ni kuongoza mianda wa soka wa Ufaransa Paris Saint-Germain PSG kutwaa ufalme wa klabu bingwa Ulaya UEFA kwa mara ya kwanza. Raia huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 84 alishinda mataji manne ya UEFA akivalia jezi ya Barcelona mara ya mwisho mwaka wa 2015. Mwanaspoti wetu Ochieng Sylvian na zaidi.
PSG wangali wanasaka taji lao la kwanza la UEFA baada ya kuzindua maarifa na Bayern Munich kwenye fainali ya mwaka 2020 jijini Lisbon, Ureno. Walibanduliwa na Manchester City kwenye nusu fainali za kipute hicho msimu wa 2020-21. Messi akiwa miongoni mwa wanasoka bora zaidi duniani kwa sasa, alifunga mabao 672 kutokana na mechi 778 ndani ya jezi ya Barcelona. Messi anajivunia kutoa taji la Ballon d'Or mara sita na kujizolea mataji 35 wakati wa kudumu kwake uwanjani Nou Camp. Kuwapo kwa Messi, Neymar Jr, Kylian Mbappe, Mauro Icardi na Angel Di Maria kambini mwa PSG kunafanya klabu hiyo kuwa na kikosi kinachojivunia mafuadi matata zaidi duniani. Rais wa PSG Nasser Al-Khelaifi anaamini kwamba kutua kwa Messi uwanjani kunampa Mbappe kila sababu ya kusalia kambini mwa ajira kwake kwa sasa kwa muda mrefu, japo anawania pakubwa na Real Madrid. Ochieng Sylvian, Runinga ya Look Up, Nairobi.